Hadithi inaanza na tunaonyeshwa kuwa ni wakati wa usiku na baadhi ya vijana walikuwa wakifanya sherehe hapa. Kuna wavulana na wasichana wengi hapa ambao walikuwa wakifurahia sana. Kisha wavulana wawili wanapata kitu kigeni na kikubwa hapo. Wakikiona hiyo kitu wanakifanyia mzaha, na katika mzaha huo wanakivunja kidogo kile kitu kinachofanana na yari. Hakujua kitu hiki ni nini. Sasa baada ya kufurahi sana, marafiki hawa wote wanachoka, ndio maana wote wanalala katika magari yao husika. Sasa inapofika asubuhi, watu hawa wote wanaanza kuamka na mmoja wa wasichana hawa anaonyeshwa ambaye jina lake alikuwa Marsha. Alikuwa amelala juu ya meza pale, lakini anapofungua macho yake anakuta afya yake inazidi kuzorota. Anaanza kutapika na kila mtu anadhani labda hii inatokea kwa sababu ya kunywa pombe usiku, lakini Marsha alikuwa akihisi vibaya sana ndani yake. Kisha msichana mwingine anaonyeshwa pale ambaye anaona ndege ameketi juu ya mchanga. Ndege huyu amekaa vizuri kabisa, lakini ghafla mchanga unamzaha na kummeza. Akiona hivi, msichana huyu anashangaa sana kwamba hii imetokeaje. Hivyo anakimbia haraka kwa rafiki yake Marsha na kumzuia akisema, usiguse mguu wako kwenye mchanga, ni hatari hapo. Lakini kabla Marsha hajamsikiliza, alikuwa tayari ameweka mguu wake kwenye mchanga na mguu wake pia unaanza kuingia ndani ya mchanga. Anajaribu sana kuutoa mguu wake, lakini katika jaribio hili mkono wake pia unaenda kwenye mchanga. Sasa anaogopa na kuanza kupiga kelele. Marafiki zake walikuwa wakitazama haya yote na wao pia waliogopa. Wangewezaje kuja kumsaidia? Kwa sababu kitu cha ajabu kilikuwa kinatokea kwenye mchanga. Hakuna aliyeweza kuelewa nini wanapaswa kufanya. Sasa akiona hali ya Marsha, rafiki yake aliyekuwa ameketi kwenye gari anakuja kumsaidia, lakini kila mtu anamzuia, ambapo yeye hamsikilizi mtu yoyote. Na mara tu anapoweka mguu wake kwenye mchanga, anaanguka kwa uso. Kijana huyo anaanguka kwa mgongo na kunasa kwenye mchanga. Anajaribu sana kujikomboa, lakini sasa ngozi yake ilikuwa imeanza kunata kwenye mchanga. Mwili wake wote ulijeruhiwa na mchanga, na kuona hivi marafiki zake wanawasha gari ili waweze kwa namna fulani kumvuta rafiki yao juu, lakini gari lao pia haliwaki. Sasa mmoja wa marafiki wa kijana huyo anamtupia kamba, lakini kijana huyo hakuwa katika hali ya kuweza kukamata kamba hiyo, na katika dakika chache zilizofuata mwili wake wote unazama kwenye mchanga, ambapo watu wengine wote wanaendelea kutazama haya yote. Sasa waliogopa sana na kila mtu anapanga kwamba watatoka hapa hivi karibuni.
Sasa kijana aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha udereva wa gari, jina lake alikuwa Jona, anajaribu kuwasha gari tena lakini haikuwa inawaka. Kisha tunamwona mtu mnene ambaye yuko ndani ya pipa my drum, anaanza kusogea. Kisha marafiki zake wanamwambia, usisogee hata kidogo kwa sababu ukianguka basi mchanga utakupeleka ndani yake. Mtu huyo anasema, je, mnafanya mzaha nami? Kwa sababu amekuwa akiwafanyia mzaha marafiki zake. Hakuona haya yote kwa macho yake, alikuwa amelala wakati huo na sasa akaanza kuhisi maumivu ndani ya pipa hilo, ndio maana anaanza kusogea. Kijana mmoja anamwambia kuwa katika saa 2 zijazo kuna mtu anakuja kutusaidia. Tumepiga simu, hivyo ukikaa kimya hapa watatuokoa. Kusikia hivyo mtu huyo anakubali, lakini alikuwa amedanganya. Hakuna msaada uliokuwa unakuja. Watu hao wote walikuwa wamekwama hapa. Sasa rafiki wa Marsha anasema kwamba jana usiku tulifanya sherehe kwenye ufukwe huu. Basi kwa nini mchanga huu haukutufanya kitu? Na kulikuwa na watu wengine hapa pia. Walienda wapi? Ambapo sasa watu hawa wanaelewa kuwa watu hao wote wameenda ndani ya mchanga, na watu hawa hawakwenda ndani ya mchanga kwa sababu walikuwa wamelala juu ya kitu fulani kilicho juu ya mchanga. Sasa yule mtu mnene anaanza kupiga kelele tena kwamba ninaungua na miale ya jua. Hivyo rafiki yake anamtupia mafuta ya kuzuia jua na kusema paka itakupa ahueni. Sasa mtu huyu anapaka na anapata ahueni kidogo. Kisha wote wanaona kile kitu walichokipata usiku na walikuwa wamekiharibu. Sasa usiku hawakuweza kujua mengi kuhusu kitu hicho gizani, lakini sasa asubuhi wanakuja kujua kuwa lilikuwa ni ai na walikuwa wamefanya kosa kubwa kwa kulivunja. Hiyo ni kusema chochote kilichokuwa ndani ya ai hilo sasa kimetoka, na pia inawezekana kwamba chochote kilichokuwa ndani ya ai hilo kimeingia kwenye mchanga huu na kinawawinda.
Sasa Jona pia anaelewa kuwa watu hao hawawezi kujifanyia kitu chochote namna hiyo, itabidi wafanye kitu wenyewe. Ndio maana anachukua ubao wa kuteleza skateboard na kujaribu kwenda karibu na meza kwa kutembea juu yake. Sasa mara tu anapofika kwenye meza, ubao wake unaanza kuteleza na miguu yake pia inateleza na kuwa karibu sana na mchanga. Kisha kitu fulani kinatoka kwenye mchanga na kuanza kugusa tumbo lake, lakini Jona anaonyesha ujasiri na mara moja anapanda juu ya meza ambapo mfuko ulikuwa umewekwa na kulikuwa na baadhi ya vitafunio ndani yake. Pia anapata ndizi kutoka kwenye mfuko huu, lakini anapoila anatapika na anapotazama tumbo lake kulikuwa na kidonda pale. Kiukweli maambukizi haya yalisababishwa na kile kiumbe cha mchanga. Kila mtu anaogopa sana kuona hivi, lakini Jona anawaambia wasiwe na wasiwasi, si kitu, ninyi fikirieni tu kuhusu kuishi kwenu. Lakini sasa kidonda cha Jona kinaanza kuuma na anajisikia vibaya sana. Damu inaanza kutoka kwenye kidonda chake na kuona hivi mpenzi wake anaanza kulia. Jona anamwambia asilie, lazima uwe na nguvu, na Jona analala pale. Kisha msichana aliyekuwa ameketi kwenye gari anawaambia kila mtu kuwa simu zetu ziko kwenye buti la gari, trunk, ambapo tunapaswa kufanya jambo lolote ili kuzitoa ili tuweze kuita msaada. Lakini hakuna aliyetaka kuchukua hatari hii kwa sababu buti halikuweza kufunguliwa kwa kukaa ndani ya gari. Sasa msichana anasema nitafanya kazi hii. Anakusanya ujasiri na kwenda huko, lakini buti la gari halifunguki. Sasa hapa msichana anaitwa Chanda anampa kipande cha mbao ili aweze kukishika kwa nguvu na asianguke kuelekea kwenye mchanga, lakini bado hakuweza kufungua buti la gari. Ndiyo maana mpenzi wa Jona anampa nondo na kusema sasa jaribu, ambapo msichana huyo hatimaye Anafungua buti la gari, lakini kisha wanaona mtu akija kwa mbali. Alikuwa msimamizi wa hapo. Wote wanaanza kumtazama, na wakati umakini wao unapotoshwa, vidole vya msichana aliyekuwa akifungua buti vinanaswa kwenye buti. Yaani sasa buti lilikuwa limefungwa. Anapiga kelele kwa maumivu na wote wanajaribu kumuita msimamizi karibu nao.
Lakini msimamizi anasema kwamba kizazi chenu kinafanya kila aina ya mambo baada ya kunywa pombe. Lakini wote wanamwambia kuwa tuko kwenye matatizo. Analeta gari lake kuelekea kwao na kuanza kushuka. Wote wanapiga kelele, usikanyage mchanga. Lakini mara tu anapokanyaga mchanga wanaona hakuna kinachomtokea. Sasa kwanza kabisa anaenda kwa Jona na kushangaa kuona tumbo lake, ni nani aliyefanya haya yote. Baada ya hapo anajaribu kumtoa yule mtu mnene kutoka kwenye pipa, lakini alikuwa mnene sana na hakuweza hata kusogea. Ndiyo maana anasema msiwe na wasiwasi, baada ya muda mfupi nitaita timu yangu hapa ambayo itawaokoa kutoka hapa. Lakini siwezi kuelewa mnavyofanya hapa. Kisha rafiki wa Jona anajaribu kumwambia kila kitu na kusema kwamba vidole vya rafiki yetu vimekwama kwenye buti la gari. Msimamizi anaenda kwake lakini hamsaidii. Kuona hivi rafiki wa Jona anaanza kumfokea na msimamizi anaenda kwake na kusema, kwa nini unazungumza nami kwa ukali namna hiyo? Tatizo lako ni nini? Ambapo yeye anasema kwamba huoni kwamba tuko kwenye matatizo. Hatuwezi kuja kwenye mchanga. Mchanga huu tayari umemeza marafiki zetu wawili ndani yake. Msimamizi anasema msicheze mchezo huu nami. Ikiwa ndivyo hivyo basi mimi nimesimama vipi kwenye mchanga na nyinyi pia shukeni haraka. Lakini rafiki wa Jona na rafiki yake hawashuki kwa sababu walijua kwamba hii inaweza kugharimu maisha yao. Hivyo msimamizi anatoa bunduki yake, lakini wakati huo huo funguo zake pia zinaanguka kwenye mchanga. Kila mtu anamwambia asizichukue, lakini hasikilizi. Na mara tu mkono wake unapogusa mchanga kuchukua funguo zake, mchanga unamkamata mkono wake. Kiumbe hicho kinamnasisha msimamizi, lakini msimamizi ana kibezo cha pilipili, pepper spray, ambacho anaanza kumnyunyizia, lakini hakina faida. Kiumbe hicho kinang'ata nusu ya mkono wake ambao unatoa damu nyingi. Kila mtu anaogopa na kuanza kupiga kelele. Sasa rafiki wa Jona anachukua kibezo chake cha pilipili kutoka mbali, akifikiri kwamba kinaweza kuwasaidia katika kumshinda kiumbe huyo. Na sasa msimamizi anaanguka kabisa kwenye mchanga. Na mchanga unaanza kummeza, mchanga unammeza kabisa. Na sasa juu Kevin na rafiki wa Jona wanazungumza na mmoja wa marafiki zao, ambapo sasa wanaelewa kuwa hakuna kilichokuwa kinatokea kwa msimamizi, kwa sababu viatu vyake vilikuwa imara na vilikuwa kama taulo kutoka chini, yani vimetengenezwa kwa nyuzi. Ndio maana kijana anawaambia marafiki zake wengine, nitupieni taulo ili tuweze kuifunga miguuni mwetu na kutoka hapa. Marafiki zake wanapomtupia taulo, anaanguka chini wakati akijaribu kuikamata. Mara tu anapoanguka chini, vitu vingi vinavyofanana na nyuzi vinatoka kwenye mchanga, ambavyo labda vilikuwa mikono ya kiumbe hicho, tentacles, na vinashikamana na mwili wake wote na vinaanza kunywa damu yake, na baada ya muda mfupi anapotea kwenye mchanga kama watu wengine. Kuona hivi wanaogopa sana. Sasa Chanda anaanza kulia kwa kuweka mikono yake masikioni, na rafiki wa Jona anamwambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa, na anamuomba aweke chuma cha kuchomea nyama, grill, kikiwa kimenyooka. Na baada ya kuweka grill nyingine hapo, anaruka kutoka kwenye gari na kuingia ndani ya gari. Sasa mara tu anapoingia ndani ya gari, anampiga kofi Chanda kwa sababu ulikuwa mpango wake kuja hapa, ingawa haikuwa kosa lake. Sasa wote wawili pamoja wanajaribu kutoa vidole vya msichana aliyenaswa kwenye buti na hatimaye anavitoa. Sasa rafiki wa Jona anafunga taulo kwenye mkono wake, na upande mwingine tunamwona yule mtu mnene ambaye mwili wake wote umeanza kuuma kutokana na kunaswa kwenye lile pipa. Damu pia inaanza kutoka kwenye mwili wake, na damu hiyo inapoenda kwenye mchanga, baadhi ya mikono ya kiumbe inatoka kwenye mchanga na walikuja kujua kuwa kuna binadamu hapa. Upande mwingine, wasichana hao wawili wanapata njia ya kufika kwenye meza kwa kuunganisha zile grill. Na sasa Chanda anaenda kwa Jona, na yule msichana ambaye kidole chake kilikuwa kimeingia kwenye buti la gari anamwambia rafiki wa Jona kwamba sasa unapaswa kwenda kwa sababu damu inatoka kwenye mkono wangu, na damu yangu ikianguka kwenye mchanga basi kiumbe hicho atatushambulia. Ndio maana rafiki wa Jona anatembea na kufika hapo. Sasa hatimaye yule msichana mwenye kidole kilichoumia anaanza kutembea juu ya grill ile, lakini mwishowe damu inaanza kudondoka kutoka kwenye mkono wake, na mara tu anapopoteza usawa anaanguka kwenye mchanga na mchanga unammeza yeye pia. Upande mwingine tunamuona yule mtu mnene ambaye kwenye pipa lake damu ilikuwa inatiririka. Hivyo ile mikono ya kiumbe inaanza kuvutiwa kuelekea kwake. Sasa tunamuona Chanda ambaye anafunga taulo miguuni mwake na kuanza kutembea juu ya mchanga ule ambapo hakuna kinachomtokea. Anapanda haraka kwenye gari la msimamizi, na kuona hivi yule mtu mnene pia anafurahi sana kwamba sasa tutaondoka hapa. Lakini hakujua kuwa ile mikono ya kiumbe ilikuwa imetoboa pipa lake kutoka chini, na sasa mikono hiyo inakuwa mikubwa na kufunika mwili wake. Wanamvuta chini na yeye pia anauawa. Sasa hapa kiumbe huyu alikuwa amekuwa mkubwa sana kwa sababu alikuwa amewala watu wengi, na sasa mikono yake ilikuwa imekuwa na nguvu sana. Baada ya hapo kiumbe huyu anakuja karibu na gari la msimamizi na kuanza kulitingisha, jambo ambalo linafanya Chanda anguke kwenye gari. Kichwa chake kinagonga gari na anapoteza fahamu. Sasa rafiki wa Jona alikuwa amebaki peke yake kwa sababu hali ya wale waliobaki hai ilikuwa mbaya. Anaogopa sana na sasa ni usiku, na mara tu inapokuwa usiku Chanda pia anapata fahamu. Kisha anaenda kwenye beseni la maji, air water tub, ambapo anamfanya Jona alale juu yake na kumpeleka kwenye gari. Na wakati rafiki wa Jona anafuata nyuma, basi kiumbe huyo anafunga mlango wa gari kwa mikono yake. Hapa mikono ya kiumbe huyo ilikuwa iking'aa, mwanga wa bluu ulikuwa ukitoka kwayo.
Lakini rafiki ya Jonah hapotezi ujasiri na anaingia ndani ya gari. Hapa anaona kuwa pia kuna dumu la petroli kwenye gari na kiumbe huyo anakamata dumu hilo. Alikuwa haliachii. Hivyo rafiki ya Jonah bila kupoteza muda anachukua dumu lingine na kuanza kumwaga petroli kote kwenye gari, jambo ambalo linafanya baadhi ya petroli ianguke juu ya kiumbe huyo pia, na kisha anawasha moto, jambo ambalo linafanya mikono ya kiumbe pia kushika moto na anaanza kugaagaa kwa maumivu. Rafiki ya Jonah mara moja anaingia ndani ya gari na kufunga mlango, lakini sasa kiumbe pia anaanza kufungua mlango wa gari, lakini kutokana na kuungua nguvu zake sasa zilikuwa zimepungua na sasa anazikwa kwenye mchanga. Sasa safari ilikuwa imekuwa ndefu sana na wote watatu waliogopa sana, ndio maana wanalala ndani ya gari lenyewe. Inapofika asubuhi, mtu fulani anagonga gari lao. Alionekana kama afisa wa polisi. Sasa wakati rafiki ya Jonah anatoka na kuweka mguu wake kwenye mchanga, mguu wake haunati, na Chanda pia anatoka na wote wawili wanaondoka hapa. Kiukweli, kiumbe kule alikuwa amekufa kutokana na kuungua usiku na sasa hakukuwa na harakati kwenye mchanga. Kulikuwa na amani kote. Lakini kutokana na majeraha ya Jonah, uhai ulikuwa umetoka. Ambapo mwishoni tunakuja kujua jambo la kushangaza sana kwamba kiukweli kiumbe huyo hajafa bado. Alikuwa ameenda tu baharini na alikuwa akienda moja kwa moja kuelekea mjini. Hiyo ina maana shabaha yake inayofuata ni mjini. Na kwa hayo filamu inaishia hapa.